أحمدك رب الأرباب الذي أحسنت إلي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahirati wal batina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, ndugu zangu ambao bado mpo katika darasa letu hili, bado mpo katika elimu yetu hii mbalimbali ya kuelimisha watu jinsi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jinsi ya kupambana na uadui ambao wa kimazingira au uadui ambao unakuja katika hali ambayo mtu hawezi kuuona katika njia za kawaida, bali zinakuwa ni njia za vificho, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu atampa kipaji, atampa uwezo, atampa kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutambua juu ya masaib ambayo yanatupata sisi wanadamu katika njia mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mtihani, anakupa maradhi, anakupa ugonjwa, anakupa majini na binadamu vile vile na wao wanakutesa kwa mitihani mbalimbali, lakini subira ndio jambo adhimu sana, na si kama umeanza wewe, lakini walianza hata watu waliopita nyuma kabla yako. Mwenyezi Mungu anasema am hasibtum an tadkhula aljanna, hivyo nyinyi mnadhani mtaingia peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, kwamba yasiwapate nyinyi madhara au yasipate mitihani mbalimbali ambayo waliyapata waliokuwa kabla yenu. Nikisema waliokuwa kabla yetu ni watu ambao wamepita zama za nyuma, watu wa nyuma, mitume ya nyuma ndio waliopita kabla yetu. Masatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wadhulzilu, walipata matatizo, walipata madhara, walitikiswa katika mitihani mbalimbali, ambayo mitihani ile wengi walishinda kwa sababu ya imani yao, wengi walishinda kwa sababu ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe leo hivi sasa hivi umepatwa maradhi kidogo tu unaanza kulilia waganga, umetupiwa majini kidogo tu hutoki kwenye vilinge vya waganga, umepatwa mitihani midogo tu lakini wewe tayari unakwenda kuomba makaburi, umepata mtihani kidogo tu unakwenda kuomba mapango, umepata mtihani kidogo tu unakwenda katika mizimu, unakwenda kutambika, umepata mitihani kidogo tu unakwenda kufanya vitu ambavyo kwa hali ya kawaida ni mitihani mikubwa ambayo wallahi alazim kwamba utapata madhara zaidi ya madhara. Na hii inatokana kwamba subira wewe huna. Sasa leo tumwangalie mtu ambaye alipata subira kuwa nayo na nini Mwenyezi Mungu alimtibu katika Qur'ani, alimuonesha kwamba mimi umenitegemea, basi na wewe na kuondoshea mitihani yako na ninakurudisha katika hali yako uliyokuwa. Na hii nimetoa mfano kwa sababu nakupa mfano wewe ambaye sasa hivi unahangaika na maisha, wewe ambaye umelala katika kitanda miezi 5, miezi 6, miezi 7, miezi 20, huna maisha, umeteseka, lakini ushakata tamaa. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wema waliopita kabla yako walikuwa kama wewe au kuliko wewe. Pengine wewe umepata mtihani mwaka mmoja wa miezi 6, lakini watu waliishi ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 18, miaka 20, hali ya kuwa na mitihani mbalimbali. Hebu tumwangalie kidogo Nabii Ayub. Nabii Ayub alikuwa ni mtume katika watu wa Sham, na kama tunavyoeleza katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomuelezea katika Qur'ani anasema, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya dhurri wa anta arhamur rahimin, katika suratul Anbiya. Katika suratul Anbiya Mwenyezi Mungu anamtaja Nabii Ayubu, anasema kwamba na Ayub alipopatwa na madhara, alipopatwa na mitihani, akamwelekea Allah akamwambia, ya Rabbi, mimi nimepatwa na mitihani hii mikubwa, na wewe mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sasa Ayub alipatwa na mitihani gani, na alipona kwa dua gani, na alipona kwa sababu ya vitu gani, na alipona kwa sababu ya njia gani, ili wewe ambaye sasa hivi unateseka na ushahangaika, Umekaa katika maradhi ndani ya miaka 10, miaka 5, presha, sukari, figo, moyo na maradhi mbalimbali, basi wallahi alazim, njia hii tizame ya mafanikio makubwa, ambayo mafanikio haya ukipita njia hizi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea mtihani ambao nao, kama alivyomuondoshea Nabii Ayub. Na dua alizofanya Nabii Ayubu, hata wewe ukizifanya leo, basi maradhi yako yatatoka kwenda katika hali ya kawaida. Ru'ya Ibn Khatim fi tafsiri Ibn Abbas, imepokewa katika tafsiri ya Ibn Abbas. Kwa tujue kwa Nabii Ayub alikuwa ni mtume katika watu wa Sham. Na Nabii Ayub alikuwa na wake watatu, alikuwa na wake watatu na mmoja mkewe alikuwa ni mzuri mno, yani katika wanawake ambao wazuri kabisa duniani waliwahi kutokea, basi mmoja ni mke wa Nabii Ayub, alikuwa akiitwa Rahmla bin Ibrahim bin Yusuf, ni mjukuu wa Nabii Yusuf. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana kabisa, mwanamke ambaye alikuwa ana nywele kuliko misi yoyote duniani unomjua wewe kwa kipindi hicho, au hata kipindi cha hakuwa hajatokea mwanamke mzuri kama huyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Ayub. Anasema qala shaitan, siku moja shetani huyu ambaye wewe anakutia maradhi, ambaye wewe alikutesa, maana nakupa kisa hichi utafakar na utadabbar kwamba unawezaje kujitatua katika maradhi ambayo unayo. Shetani alipomuona Nabii Ayub ameingia katika ibada kubwa ya kumwelekea Allah juu ya utajiri aliyompa, kwa sababu alikuwa ni tajiri. Nabii Ayub alikuwa na mali, alikuwa na ngamia, alikuwa na watoto 14, alikuwa maisha yake yalikuwa mazuri mno. Yani kiufupi kwenye maisha Nabii Ayub alikuwa kakamilika. Yani ukizungumza wale mabilio multi-billionaire kipindi hicho alikuwa ni yeye Nabii Ayub katika zama hizo alikuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo Ibilisi hakutaka kuona ule ufalme wa Nabii Ayubu katika maisha yake ya hali ya kawaida. Yani hakutaka kumuona kwamba ana mali, hakutaka kumuona kwamba ana watoto, hakutaka kumuona kwamba anaishi vile. Na hata wewe maana kuna siku hata wewe Ibilisi akiona una mali, akiona una watoto, akiona una maisha mazuri, hatofurahia na atatumia aidha mchawi wa kibinadamu au mchawi wa kijini. Kwa hiyo hii ni kawaida. Kwa hiyo inafanana kisa chako na Nabii Ayub kwamba Ibilisi akiona una mali, akiona una watoto, akiona una mambo mbalimbali, hatofurahia. Kwa hiyo qala shaitan, alikwenda shaitani mpaka mbingu za uko juu. Tukumbuke kwamba hawa mashetani enzi hizo walikuwa wakienda mpaka mbingu ya saba huko, wanatembea huko sehemu yote katika huko ufalme wa juu, kwa sababu walikuwa bado hawajazuiwa kwenda katika huko. Kwa hiyo alipodhaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mashetani wakawa hawafiki huko, kama alivyosema Qur'ani kwamba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', sisi majini tulikuwa tukaenda katika mbingu kwenda kusikiliza habari za Allah. Faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, lakini sasa hivi atakaye kwenda huko katika mbingu atapigwa kijinga cha moto. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa Mtume, mashetani wakazuiliwa kwamba wasifike katika zile mbingu saba huko. Kwa hiyo shetani alipoona vile ule ufalme akaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala, akasema ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, sallituni ala Ayyub, nisalitishe mimi Nabii Ayubu nimfanyie vangaru vangaru, yani nimfanye nimtawanye tawanye na mali zake, nimharibie maisha. Angalia mtihani huu unakuja, shetani amekwenda huko, amekwenda kuleta mashtaka kwa Mwenyezi Mungu kwamba asalitishiwe Nabii Ayubu. Ina maana Nabii Ayubu alikuwa akifanya ibada, akiswali, akiwa na maisha yake na ana biashara zake. Kwa hiyo kaona imemuingia chuki kabisa. Kwa hiyo akaenda huko Ibilisi ili kutaka nini? Nabii Ayub aweze kupata madhara. Qala Allah Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qad sallataka ala ma lahu wa waladahu wa lam usallitu ala jasadihi, nitakupa nafasi kukusalitishia huyu Nabii Ayub mali zake na watoto, lakini huwezi kumsalitishia moyo wake. Yani Ibilisi aliomba pale, lakini Mwenyezi Mungu akasema huo ni mtihani tu, nitampa nabii wangu Ayub, lakini wewe utampiga kwenye mali, watoto, lakini kwa kusema katika moyo wake basi hawezi kunitoa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni funzo kwetu kwamba wewe ambaye unapata maradhi, labda umelala kitandani miaka 5, umelala kitandani miaka 20, miaka 30, lakini bado una maradhi, basi wallahi alazim pale pale kitandani kwako, basi la ilaha illa Allah subhanaka allahumma, omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, Ya Rabbi, wewe ndio umenipa maradhi haya, ya Rabbi, wewe umenipa mtihani huu, na kuomba uniondoshee maradhi. Yani mwili wako hata ulimi ukibakia, hata ule ulimi ukipampu katika mashine uko ICU, hata ule ulimi ukitoa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba Allah, basi jaribu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanazala wa jamaa junudihim faqala. Kwa hiyo Ibilisi alipotoka kule mbinguni, shetani hilo lilipotoka mbinguni kule likaja mpaka ufuko katika bahari ya Sham, likakaa pembeni, lishashuka hapo, lishapewa idhini sasa likafanya linalotaka kuyafanya, lakini tumwangalie Nabii Ayubu na subira yake. Wajamaa junudahu, akakusanya majini yake yote, yani akakusanya majini yote hapo, Rubamba, Subiani, jini Mahaba, jini Bahari, jini Karatani, mashetani yote kayakusanya Nabii Ayubu. Huyo nani huyo shetani? Faqala lahum, akawaambia qad sallata ala Ayubi, sasa nataka tumsalitishe Nabii Ayubu. Anawapanga wale mashetani. Na wewe hata sasa hivi akiwa mchawi anataka kukufanyia ubaya, basi lazima atakusanya wachawi wake wote usiku, atawaita, atawaambia nimekuteni kwenye kikao hichi, ewe Fatuma mchawi wa kushoto, ewe Hadija mchawi wa kulia, ewe Bwana Ali mchawi, mliwali mkuu, ewe Kigwabula, nataka na huyu tumharibie maisha yake, tunafanyaje? Kwa hiyo kikao ndio kinakujadili wewe kama hivi, tumharibie maisha, tumharibie kazi, tumharibie mitihani mbalimbali. Kwa hiyo hapa kikao kile kikakubaliana cha hawa mashetani, salitu ala Ayubi faaruni sallitakum fasara nairani. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa, wakatoka wale mashetani wakaenda mpaka katika shamba la Nabii Ayub. Kwa hiyo sasa baada ya kurudi pale alivyowaita wale mashetani wenzake au wale ibilisi kizazi chake, yeye ni bosi wao huyu, anawaamrisha. Kwa hiyo qad sallata alaika Ayub, nimepewa idhni mimi nikamsalitishe Nabii Ayub na Mwenyezi Mungu nimena kumuomba ili nikampe mtihani Nabii Ayub. Kwa hiyo wakakusanyika wale mashetani wakaenda wakawasha shamba la Nabii Ayub, wakalitia moto. Mlikuwa mna mitende mizuri, mlikuwa mna mazao mazuri, mlikuwa mna zabibu, mna vitu vya aina mbalimbali, na ndo shamba kubwa ambalo alikuwa akilitegemea Nabii Ayub, lakini wao wakaenda wakalitia moto. Baada ya kulitia moto wakafanyaje? Summa saru maa, wakaharibu haribu kila kitu, bainahum bil mashriq wa lahum bil maghrib. Kwa hiyo wakazunguka lile shamba mashariki na magharibi, yani wakalimaliza shamba lote kabisa. Fa arsala ta'ifatun minhum ila zar'i, kuna kundi la mashetani likaenda likashika maeneo ya mazao, yani pale wakafanya fujo katika lile shamba lote. Alafu yule bwana akaenda mpaka kwa Nabii Ayub alayhi salatu wassalam kumwambia, ya Ayub, ewe Ayub, Mwenyezi Mungu angalia alivyokufanyia leo. Mwenyezi Mungu huyu ambaye unayemwabudu, yule ambaye unamuomba msaada, yule ambaye unamtegemea, yule ambaye ni kipenzi chako, unasema sasa hivi ameshaliwasha shamba lako moto, tayari shamba lako linawaka moto huko, hakuna hata kilichokuwa kimoja kimebakia. Wallahi alazim, Nabii Ayub nakwambia huko tayari shamba lishawaka moto na ngamia wake ile shamba lilikuwa kuna wanyama walikuwa mle wakaangamia wote katika eneo lile pale. Basi faqala Ayub, Nabii Ayub akasemaje? Alam tara ila rabbuka, je, Iblisi anamwambia unaona Mola wako alipokufanyia? Basi akasema Nabii Ayubu kumwambia yule Iblisi kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo aliyeniipa mali ile, yeye ndio aliyenijalia katika hali kama ile nikaweza kumiliki shamba kama lile, basi ikiwa akalichukua yeye ndio alionipa, mimi nitaendelea kufanya subra, mimi nitaendelea kufanya subra kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi akaona sauti, yani kadri ninavyomfanyia vituko, kadri nilivyofanya hili jambo, lakini leo stili bado namuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hivi kwamba wewe unapata mitihani mbalimbali, kwamba mtu ataendelea kukutesa, mtu ataendelea kukufanya uadui, mtu ataendelea kukupa maradhi, lakini wewe utakapokuwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi alazim kheri inaweza ikaja kwako na utegemee kwamba kheri ile itakuwa ni kubwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Ibilisi huyu huyu akarudi katika maeneo ambayo Nabii Ayub anayamiliki katika nyumba yake, akafanya vituko vikubwa mno pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Nabii Ayub subra. Fajaa shaytani ila Ayub bi suratin ghulam fi udhnai qarnanu qala ya Ayub alam taraka ila rabbuka ajma baina akbar bainahuma Wewe Nabii Ayubu ni mtu gani wewe? Kajia sura mtu mzee, anamwambia wewe ni mtu gani ambaye Mungu anakufanyia vituko lakini bado umeendelea kufanya ibada. Na ndo watu hivi inapokuwa wewe mtu unateswa na majini kwa mfano, labda una maradhi miaka 20, mtu anaweza akakushauri bwana wewe haya maradhi si bure haya, usiende hospitali bwana, twende kwa waganga, haya maradhi umeshindikana wewe, tafute waganga ujitibu bwana. Labda una maradhi fulani bwana, haya maradhi si kawaida, twende kwa fundi. Ina maana mtu anakushauri, anakupa ushauri ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaweza akatokea mtu wa kheri kwamba bwana wewe kwa maradhi haya basi mche Mwenyezi Mungu na twende katika njia sahihi, akakupeleka katika. Lakini yeye alikuwa akimwambia, akimjia watu mbalimbali ili anamshauri aache dhikrullah, asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala tatma'inna bidhikri alqulub, kwamba Mwenyezi Mungu anapotajwa katika nafsi za waja wema, innal ladhina taqaw, anasema wakila alladhina taqaw rabbakum ma anzala Allah, nani kateremsha kitu gani Mwenyezi Mungu? Qalu khaira, Mwenyezi Mungu ameleta khairi. Na wewe unapopata mitihani basi jua Allah ameleta kwako ni khairi au ameleta kwako ni shari, akaleta mitihani mbali. Kwa Nabii Ayub akapata madhara, mali zake zikaondoka, pesa zake zikatoka, lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa maradhi. Yani yule ibilisi akamtia maradhi Nabii Ayubi. Nabii Ayubu akaanza kuwa ananenepa kwa unene uliokuwa wa kupindukia, alafu baadaye akakaa kitandani, baada ya kukaa kitandani akanatoka mafunza, yani mwili wake mzima unatoka mafunza, yani hakuna sehemu ambayo funza halipiti katika mwili wake. Kalala kitandani kabisa, na wake wake wawili, tukumbuka alikuwa na wake watatu, wake wawili wakamkimbia, akabakia huyu Rahma. Rahma ndo akahangaika Nabii Ayubu mpaka ikafika kipindi sasa akawa harufu anatoa, wale majirani wakasema bwana wewe Rahma, tunakwambia mumeo umuondoke naye, umtoe hapa. La ukimweka hapa sisi tutamuua. Hatuwezi kustahimili harufu kama hii. Hebu angalia harufu, mtume wa Mungu anatoa mpaka mafunza, anatoa harufu. Itabidi Rahma akaondoka naye, akaenda naye nje ya mji huko. Na huko nje ya mji chakula hawana, mitihani mitupu, wameishi katika maisha kama hayo hapo. Na wewe ndio ilivyo hivi, unatoka unakuwa mpaka ladha ile kwa watu, watu wakipita yule wanafunga pua hivi. Si kama unanuka, hawataki hata kukuona kwa sababu ya maradhi mbalimbali. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu alimponeshaje Nabii Ayubu alayhi salatu wasallam kwa sababu ya subira yake ambayo unayo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anatupa jibu la Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, fastajabna lahu, tukamjibu Nabii Ayub alayhi salatu wasalam. Na kujibiwa kwake ilikuwaje? Alishuka Jibril alayhi salatu wasalam akaja mpaka kwa Nabii Ayub akamwita ya Ayub mara ya kwanza, ya Ayub mara ya pili, ya Ayub mara ya tatu. Nabii Ayub hakuweza kuitikia. Sasa Jibril akasema, vipi mimi ninakuita mbona huitikii? Mara ya tatu huitikii. Kumbe Nabii Ayub pale alikuwa niko taabani miaka 18, yani huo mwaka wa 18 yupo katika maradhi mbalimbali ambayo ana miaka 18. Niangalie, anatoka mafunza kahangaika na maradhi, mtume wa Mungu miaka 18. Seuze wewe umelala kitandani mwezi tu unakwenda kwa waganga. Umelala kitandani wiki mbili tu tayari ushamjua mganga anapiga ramli vipi. Hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anakupa uangalie waja wema hao walifanyaje, walijitibu na kuomba dua. Dua gani Nabii Ayubu ambayo imemponesha? Mwenyezi Mungu alikuwa pale Nabii Jibril alipokuja kumwita Nabii Ayubu mara tatu akawaitikia. Nabii Ayubu alijibu vipi? Kwamba akamjibu Jibril kwamba si kama anashindwa kuitikia malaika uliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja hapa kunisikiliza, lakini katika ulimi wangu kulikuwa kuna mdudu funza alikuwa anamalizia kula katika mwili wangu. Kwa hiyo nikaona bora nimwachie nimalizie, kwa sababu pengine ni haki yake mimi Mwenyezi Mungu alioniwekea mimi kunila huyu mdudu. Kwa hiyo baada ya kumaliza kula kashashiba mdudu ndo nikaweza kukujibu. Angalia waja wema hao. Lakini leo wewe ukipigwa kikofi tu na mshirikina tayari na wewe ushafika kwenye shirki. Lakini mtu unamwachia Allah kulipiza kisasi kwa maradhi, kulipiza kisasi kwa sababu ya uadui uliofanyiwa, ndio haifai kabisa. Angalia Nabii Ayubu hakulipiza kisasi, lakini Mwenyezi Mungu alikuja malaika pale akamwambia udhkur birijlika mu'tasalul baridin wa sharab, piga miguu yako Nabii Ayubu, yatatoka maji ya aina mbili, kuna maji ya baridi na maji ya moto. Hayo maji ya moto utakunywa na maji ya baridi utajipaka katika mwili wako, na pale pale tiba ikapatikana. Kwa ina maana Nabii Ayubu lakini alipata tiba kutumia maji, alipata tiba ya maji ili kuondokana na mitihani ambayo unayo. Na ukiangalia katika siri ya maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia katika maji kila kitu kinakuwa hai. Wewe ukikuta maji yamesomewa dua, mfano kuna dua zile Ayatu min ayati llah, amesomewa aya maalum, akipewa mgonjwa maji yale yakanywa, hata maji ya kawaida unaona dukani, lakini kama amesomewa dua basi akipewa mgonjwa atapoa. Unasema ah, maana maji yanaponesha, maji yanaponesha kabisa kwa uwezo wa Allah. Na kuna dua zikifanyiwa maji yanaweza kumuondoshea mtu balaa na mazito makubwa. Kwa hiyo akaambiwa udhkur birijlika muktasar ma mbaru sharab, piga miguu yako yatatoka maji ya baridi, utajitia katika mwili wako, na hayo maji mengine utaweza kukoga. Na kweli Nabii Ayubu akafanya vile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudishia mwili wake tena, mwili wake inasemekana kwamba ukawa kama ulivyokuwa mwanzo kuliko mara mbili yake, yani akarudi mzima, akarudisha mali zake. Tukumbuke vile vile watoto wake 14 wote walifariki siku moja Ibilisi, wakati Nabii Ayubu yupo kitandani kalala, walikwenda watoto wake kule, akawaua, akawatia kama kimeta fulani, wakafa wote. Wewe huna mali, watoto wako wametolewa kafara miaka yote, kila ukizaa mtoto anatolewa kafara. Umebakia huna hata watoto hapo, uko peke yako unalia ya mitihani. Tunakwambia njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka upite njia kama hizi ambazo amepita Nabii Ayubu. Anasema Imam Khatimi Ibn Hatim anasema vipi? Anasema Nabii Ayubu kuna dua, innahu qala lamma ibtalata Allah rabbahu, wakati haya mashaka alivyompata ile mitihani alimwamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua aliifanya Nabii Ayub, ndio maana akapoa. Tunakuja katika mada yangu. Aliomba vipi Nabii Ayubu? Dua ya kwanza Nabii Ayubu akasema kama ilivyosema, anni masani shetani binusbin adhab, anni masani dhurri, zote hizi kaomba, lakini kuna dua aliomba, alimwambia Rabbi ahmaduka rabbal arbab. Angalia dua hii inakufundisha, yani hata wewe ukipata mitihani soma dua hii ambayo kaisoma Nabii Ayubu kwa ulimi wake mwenyewe, wallahi utapoa maradhi yako hata kama miaka 30. Sema ahmaduka rabbal arbab alladhi ahsanta ilayya a'taytani almala walwalid falam yabqa min qalbi sha'batan illa qad dakhalat dhalika فأخذت ذلك كل مني وفرعت قلبي فليس يحول بيني وبينك شيء ولو يعلم عدوي إبليس بالذي ظنعت جسدي قال فألقى إبليس من ذلك منقر. الله أكبر، رب الأرباب ومسيب الأسباب. Hii ni dua ambayo imetoka katika kinywa cha Nabii Ayubu kumponesha maradhi yake. Seuze wewe wenye maradhi, seuze wewe mwenye maadui. Anasema dua hii kwamba ahmaduka rabbal arbab, na kushukuru ewe Mola wa viumbe wote. Kwa Kiswahili na tafsiri dua hii, na kushukuru ewe Mola wa viumbe wote, alladhi ahsanta ilayya, kwa yale mambo mengi mazuri ulionifanyia. Angalia, alipata mtihani wa kuungua shamba lake, mifugo yake, wake zake wawili wakamkimbia, akapata mtihani akatoka mafunza, akapata mtihani watoto wake wakafariki, akalala kitandani miaka 18. Hakusema nikiinuka hapa na kwenda kumpiga panga aliyeniroga. Kamwambia ahmaduka rabbal arbab, na kushukuru ewe Mola wa miungu. Yani kama kuna miungu inaabudiwa basi wewe ndo bwana wao. Alladhi ahsanta, kwa vitu ulivyonifanyia mimi, ataitani almala, ulinipa mali. Anasema Nabii, ulinipa mali kabisa, wal walad, na watoto, falam yabqa min qalbi sha'batan illa qad dakhalat dhalika, wa vitu vyote hivi ulivyonipa basi vilikuwa ni vyako wewe, kwa ulivichukua kama wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhta dhalika kulla minni, ukachukua vitu vyote, wa fara'tu qalbi, lakini ukaniachia moyo wangu. Yani alichukua mali, watoto ni, lakini moyo wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa bado upo, na ndio maana akasema dua, akaomba dua wa qalbi falaysa yuhawwilu baini wa bainaka shay'un, basi mimi na wewe Rabbi sikuweza kujitenga. Yani nasema mimi maradhi yote ambayo nimepata ndani ya miaka yote hii sikuweza kujitenga na wewe Allah Rabbal Izzati, uliyekuwa mmoja katika uwezo wangu. Walau ya'lam adui iblisi, laiti adui yangu Ibilisi angelikuwa anajua billadhi sana'tu hasadi, kwamba amekuja kunifanyia hii usda. Qala fa alqa iblis min dhalika, basi huyu Ibilisi angelia, maana anajua Ibilisi kwamba mimi kashaniweza. Alipoona Ibilisi kama kashaniweza kwamba kwa nguvu zake, lakini wallahi alazim, wewe Allah kumbe unaweza kunibadilisha na nikarudi katika hali ya kawaida. Hii ni dua ambayo mara nyingi sana mimi nawaambia watu ambao wameharibikiwa mali, wameharibikiwa watoto, wamepata maradhi, hata wale wagonjwa ambao wamelala vitandani, basi wasome dua hii.
Ahmaduka rabbal arbab alladhi ahsanta ilayya a'tini almala wal walad falam yabqa min qalbin sha'batan illa qad dakhalat dhalika fa akhadhta dhalika kulla minni wa fara'tu qalbi falaysa yuhawwilu bayni wa baynaka shay'in walau ya'lamu aduwwi iblis billadhi sana'tu aslati faqad falqa iblis min dhalika munqar. Iblis tena alipata tafrani baada ya kuona Nabii Ayub amerudi katika hali ya kawaida. Hiyo ni dua ya kwanza ambayo Nabii Ayub aliweza kuifanya. Lakini kuna dua nyingine ambayo Nabii Ayub aliweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasoma dua hiyo ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshe maradhi na maradhi ambayo aliyokuwa nayo, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu aliweza kumuondoshea. Allahumma anta nafsiha taqwa وعظمت به قربا ونلت به الأبواب إلى هم مقصود عليك ونعوذ بالله ونعوذ بك من طاعتك الحوى الذي هو القوة عليك. Ni dua refu sana, lakini dua hii alisoma Nabii Ayubu vile vile. Inasemekana wakati anachukua yale maji anapaka katika mwili wake kusoma dua ile, basi kila alipokuwa anapaka wale mafunza walikuwa wakipotea na mwili wake, ngozi yake inarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hii ni Qur'ani na hizi ni dua za waja wema ambao walizifanya na wakafanikiwa katika maradhi mbalimbali. Seuza wewe, nimekupa kisa hichi kwa ufupi tu ili uweze kujua kwa tadabbur ya mitihani ambayo unayo. Jifundishe kupitia kwa Nabii Ayuba alayhi salatu wasalam kwamba usione mashaka yako uliokuwa nayo au vifungo vya wachawi wakikufuata kwamba watashinda wao. Sema wewe utashinda. Hapo unanisikiliza, sema mimi nitashinda, kumwelekea Rabbal Arbab, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mbora katika wabora, ambaye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma dua zako, fanya askari zako, umfanyiwa dua, ombewa dua, lakini jua na hata mgonjwa ambaye amekaa katika, anaambia hata wale wagonjwa ambao wamelala vitandani miaka mingi, basi dua hii wapende sana, wapendelee sana kuisoma wale watu ambao wameharibikiwa kiuchumi, yani wale watu ambao uchumi umekufa, mali zimekufa, watoto mitihani, wapendelee sana kusoma dua hii Nabii Ayub, watapata tadabbur na Mwenyezi Mungu atawanyoshea, atawarudishia. Hii ni dua ambayo inarudisha nini? Inarudisha mali zilizopotea, watoto waliopotea, utajiri uliopotea na mitihani ambayo imepotea mikononi mwako, ambayo imetokana na Iblisi. Na ukiangalia haya yote aliyefanyiwa Nabii Ayub alifanyiwa na shetani. Na wewe sasa hivi hapo unapoteswa kimaisha, unateswa na shetani. Huo uchawi unaotiwa katika mwili wako unaletwa na shetani. Analeta shetani wa kibinadamu au shetani min sharri waswasi, min sharri waswasi min aljinni wal insi, yani majini na binadamu. Kwa hiyo jini anapiga mkono, binadamu anapiga mkono. Kwa hiyo lazima ujilinde. Uaidhuka bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hammati wa min kulli aini lamma. Ujikinge kwa Allah na kukinga kwa Allah kwa shetani na vile vituko. Au uaidhukum bikalimati llahi tammati min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamadhati shaitani an yahdhurun. Unaweza ukasoma dua hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuondoshea yale maradhi ambayo unayo. Lakini vile vile ukasema kwamba bismillahi allahumma ashfi maradhi, bismillahi arqini min kulli shay'in yu'dhini min sharri kulli nafsin au aini hasid wallahu yashfini. Unajiombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa unafanya swala zako na adhkari mbalimbali. Ndugu zangu ambao mnafuatia channel yetu ya New Nuru Cinema, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanawezekana kwake kumponesha mtu, kumponesha binadamu na akarudi katika hali yake ya kawaida. Ikiwa Nabii Ayub aliumwa miaka 18, unasema miaka 18 na miezi kadhaa, bingwa wa subira huyu. Na wewe subira muhimu. Usiseme kwamba mimi nishafanya visomo sana sijafanikiwa, siwezi kufanya dua. Subira muhimu. Hujui dua gani itakusaidia, hujui kwa shekhe gani utapoa, hujui labda kwa ibada gani utaifanya Mungu atakubali dua yako. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba wale ambao wamepata madhara alafu wakastahamili, baada ya kustahamili Mwenyezi Mungu akawaletea nini? Shufaa. Lakini binadamu wengi wakipata ufa kidogo tu, wakipata njia kidogo tu ya mitihani, yani mitihani mambo akikaa sawa kidogo tu, basi wanasahau wanasahau walipotoka, wanasahau kwamba walishapoa, wanasahau kwamba walikuwa wanazurura na majini, wanasahau kwamba walikuwa wakiteswa na majini. Lakini na tukiangalia au almasur au uchawi au majini au maradhi, mara nyingi inakuwa ni ila asma almuhabbaba, yani mtu anapotengeneza anatafuta wale wapenzi wake, anatafuta, akiambiwa mchawi roga mtu, anatafuta yule mtu wake wa kwanza. Na ndio maana mchawi uchukua mwanawe akamroga, kwa sababu wale watu wako wa karibu ndio watakiwa uwafanyie uadui, uanze nao. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah tabaraka taala Tunawaambia kwamba hizi dua ziko nyingi sana. Nabii Ayubu aliomba karibu dua nyingi, lakini dua ambazo nimethibiti katika Qur'ani kwamba zipo hiyo alizoomba, na hii mama Sheikh wasema aliomba dua hii alhamdulillahi rabbil arbab, hii ni dua kubwa. Kwa hiyo na dua hii, na angalia maajabu ya dua hii. Dua hii maajabu yake kwamba ukimsomea mtu ambaye ana matatizo ya kipesa, kwa mfano ana shida ya shilingi au dola au dinari au dirham au ana mitihani, ukimwekea mkono wako, ukimwekea ukumwombea dua, kwa mfano katika dua ambazo unaweza kumwekea mkono ukamwombea dua, labda katika sehemu fulani kwa kumwombea Rabb, Mwenyezi Mungu muondoshee huyu, na dua hii ya Nabii Ayub, basi wallahi alazim mtu yule ndani haifiki hata wiki. Mimi nilimjaribu mtu mmoja aliniambia kuna pesa nadai maeneo fulani, hebu nisomee hilo, nikasema ngoja niangalie hii dua ya Nabii Ayub alipoomba, nimwambie Mwenyezi Mungu huyu alikuwa na mali lakini mali yake amedhulumiwa, nikamfanyia ile dua, basi Mwenyezi Mungu alimfanikisha. Na ni dua ambayo tukidumu nayo na dua nyingine tukiunganisha, basi mitihani itatondokea. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.